Bwana, karibu tena tuzungumzie soka. Hapa niko na NASSORO, leo tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka kuelekea mchezo dhidi ya FAR Rabat pale Morocco, lakini pia vile ambavyo mahesabu yao Young Africans wa sasa hivi wanavyoyapiga kuelekea kwenye huo mchezo. Pia amelipokea vipi jambo zima la ujenzi wa uwanja pale Jangwani. Story nyingi sana tunazungumza hapa, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Kinachoendelea hivi Simba ni mamu ya melaani. Young Africans mnalaani, ikiwa mnalaani kwa kimpira au mnalaani mkiwa mioni mwenu mnacheka, nikimaanisha kinafiki.
Shehe wangu Babu Ali, ngoja tuongee ukweli, sio kinafiki.
Mmechukia kabisa.
Kwanza mimi mmoja wapo, sio kitendo cha kiungwana kwenda kupigana. Hani na wasiwasi waliomvamia Mangungu watakuwa wametumwa.
Ah bwana.
Simba imepasuka pande tatu. Simba imepasuka pande tatu.
Pande
Kwa hiyo lazima kuna pande moja imeenda kufanya uchochezi huu Mangungu, wamvamie Mangungu wajiuzuru. Mimi labda niwaambie, Mangungu katoka Kilwa Kipatimu.
Ah bwana. Mbona mnamtetea sana?
Mangungu katoka Kilwa Kipatimu. Kwa vurugu zile Mangungu hawezi kuachia ngazi.
NASSORO, mmekuwa mkimtetea sana Mangungu mpaka wenzenu wanaanza kupata mashaka.
Sio mashaka Babu Ali, inabidi kwanza wajiulize, Mangungu hana nguvu kwenye Simba. Mangungu anasajili?
Sajili.
Mangungu analipa mshahara wachezaji? Kwa nini Simba ikishinda hatajwi Mangungu? Kwa nini? Kama Simba ikifungwa wanamvaa Mangungu, Mangungu aondoke. Kwa nini Simba ikishinda wanatajwa wengine? Ikifungwa wanatajwa Mangungu? Kwa nini ikishinda asitajwe Mangungu?
Shida ipo hapo.
Kwa hiyo hapa kuna shida, kuna watu wanatumwa. Kuna watu wanatumwa, ila sisi tunawaambia kitendo cha kuvaana maungoni sio kitendo cha kiungwana.
Kwenye football hiyo haipo.
Kwenye football hakuna hayo mambo ya kishamba. Babu alisogope kuambia wale wa shamba walomvamia Mangungu, wale wa shamba.
Wewe ingetokea ndio ungekuwa Mangungu sasa hivi kwenye situation kama ungefanyaje?
Mimi ningekamata wote ningeweka ndani.
Sio kujiuzuru.
Nijiuzuru, muda wangu umefika. Mangungu kosa lake nini? Si mpaka ajiuzuru? Wewe kawaulize kosa la Mangungu nini kama watakujibu.
Timu haifanyi vizuri.
Yeye analipa mshahara. Yeye anasajili. Anaosajili kwa nini msimfuate timu inafanya vibaya? Anaolipa mishahara kwa nini msimfuate timu inafanya vibaya mfuate Mangungu?
Nimesikia kiongozi mmoja na ni mtu mkubwa sana sasa hivi nadhani hayuko sana ndani ya Simba, alikuwa akizungumza akisema kwamba hili jambo lingetokea Yanga mwenyekiti angejiuzuru. Lakini nyie watu wa Yanga inaonekana mna misimamo mikali, lakini kwenye hili nyie kule mnatetea mkijua kabisa wenzenu hawako kwenye upande mzuri kwa sasa.
Sisi tunatetea, ujue Yanga wanasimamaga kwenye ukweli. Mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wanasimamaga kwenye ukweli.
Kwenye ukweli ndio tufanye Mangungu ingekuwa upande wenu Yanga.
Mangungu bado sisi kama sisi hili lingetokea ndani ya Yanga kwa staili ilivyokuwa Simba, sisi tungeenda kumvamia Kanjibai. Kanjibai si analipa mshahara? Kanjibai si anasajili wachezaji? Sisi tungeenda kumvamia Kanjibai Babu Ali.
Kwa ikitokea kwa mfano kwa system ya uongozi wa Yanga sasa hivi ingekuwa situation kama wenyewe mngeenda kumvamia nani?
She wangu Yanga haiwezi kutokea hivyo. She wangu sisi tunaongozwa na injinia mwenye weledi, mwenye elimu.
Hii football lakini football.
She wangu sahau Yanga si kugombana, sahau. Babu Ali nakurudia tena, sahau Yanga kugombana.
NASSORO, mlipoteza mechi mbili Chamazi mkawa mnazuia wenzenu wasiojiwe.
Tulikuwa na ujua ulimuona kafuatwa injinia. Sisi tumefungwa, umeona kafuatwa injinia?
Hamna.
Hakuna. Sisi injinia akatujenga kisaikolojia kujua mpira una matokeo matatu. Babu Ali, injinia sio mtu wa mchezo mchezo Babu Ali. Viongozi wa Simba akili ya injinia moja sana, viongozi wa Simba akili zao mara 1000.
Ah, una watusi NASSORO bwana.
Si watusi. Babu Ali, angalia injinia anavyoongoza. Injinia katu control sisi. Injinia kwanza nikwambie, injinia ndo rais wa kwanza ndani ya Yanga Kuweka Yanga umoja na mshikamano kwa muda mrefu hujawahi kutokea.
Sasa.
Hizi sifa zake Engineer Hersi apewe.
Ila juzi mkataka mtibwane wenyewe kwa wenyewe.
Yepi?
Nyie mashabiki ambao nani wenye nguvu, wenye mvuto ndani ya klabu.
Ile ilikuwa ihusiani na klabu. Ile masuala huku posho kutoka serikalini.
Jambo la nje likataka liingie.
Sasa ndio hapo sasa. Ukitaka kujua uongozi wa Engineer Hersi upo makini na unaelewa kitu. Baada ya kuona malumbano yale, wote tuliitwa klabuni. Baada ya kutoka klabuni, watu wote wanaimba nyimbo hii, nyimbo moja. Hapo inabidi asifiwe Engineer Hersi. Engineer Hersi anaangalia mpaka chini. Hichi kitu kinachotokea kitakuwa na madhara gani? Anakuiteni, mnaongea. Waulize wana Simba mara mwisho kukutana wao na Mangungu ilikuwa lini?
Tumesikia juzi kati hapo waliitwa.
Waliitwa kwenda kunyamazishwa wasimzomee. Engineer hajawahi kumuita mtu kwamba jamani msiniongelee mabaya. Si ushaelewa? Mimi namwambia engineer, baba chapa kazi.
Situation ambayo inatokea Simba hivi sasa, umeona katika michuano ya CAF wana pointi alama moja tu. Unawaona labda unashauri nini? Maana nikikuuliza hapa anatoboa au atoboi, kivyovyote utaniambia Simba atoboi. Wewe unashauri nini?
Mimi ninachoshauri, naomba dua na sala Atletico wampige Simba chuma 4.
Yaani Jumanne tena nakujaje?
Mimi bado nawaombea mabaya ya Simba. Mimi Babu Ali kwenye maisha yangu siwezi kumwombea mema Simba. Mimi nitaendelea kumwombea mbaya na nitamwombea kila baya limkute. Hapa mimi naona bado hapatoshi. Nataka kama tukikutana nao wakikaa ovyo tuwapige hata goli 18.
Unajua NASSORO, Simba imekuwa story kubwa msimu huu kuishia makundi na kuwa na alama chache, kwa sababu hivyo vitu kwao havikuwahi kutokea miaka ya nyuma huko. Walijiweka vizuri sana katika michuano mikubwa ya CAF. Tofauti na Young Africans mshamaliza sana na alama 4, 2. Ishatokea sana.
Simba usiseme waliweka historia, sema hata mwaka huu Simba wameweka historia Babu Ali.
Mwaka huu ndio wameanguka anguko kubwa.
Wameweka historia.
Lakini mara nyingi Simba ni robo finali wanaingia.
Babu Ali ndakugea historia ya Simba.
Wamecheza finali hapo.
Imebaki historia. Hiyo alicheza robo finali, imebaki historia.
Yaani Simba isipopita lakini inamaliza ya tatu, hajawahi kumaliza ya mwisho.
Simba mwaka huu ameweka historia hatua ya makundi. Katika mechi nne nne za watu walizocheza, Simba peke yake ndo hajawahi kumfunga mtu. Hii historia moja hapo. Historia nyingine Simba ameweka kuanzia mwaka 2000 mpaka leo 2026 hakuna hatua ya group stage ya klabu bingwa. Mtu yupo nyumbani kwake, kipindi cha kwanza anaongoza goli 2, kipindi cha pili zimechomolewa zote mbili. Hii kaweka historia ya Simba peke yake barani Afrika, kaangalie.
Lakini ulikuwa mnajua ile mechi Simba alikuwa anashinda pale. Yaani baada ya kuongoza goli 2 kwamba mechi ishaisha.
She wangu mimi nilikuwa na mtu mmoja anaitwa captain wa mashabiki Kizinga, Hamza Kizinga. Tulikuwa jukwaa moja, tulikaa siti hapa na hapa. Simba anaongoza goli 2. Kapteni wa mashabiki anaambia NASSORO tuondoke, mechi imeisha. Nikamwambia kapteni usiondoke, chizi apone akapata unafuu. Baadaye chizi anarudia kwenye hali yake. Kapteni akasema tuondoke, nikamwambia hii mechi ina sare.
Mistake ilikuwa wapi?
She wangu mimi nilistuka, Simba mpira ule umepata wapi? Ile ni fruku. Kipindi cha kwanza alipata fruku, kipindi cha pili walirudia kwenye hali yake iliyotokea. Pale wale ile aliocheza kipindi cha pili, ile ndio Simba tunaijua sisi.
Sio kwamba hesabu za mwalimu hazikuwa nzuri.
Ile ndio Simba tunaijua sisi. Hakuna sababu za mwalimu bwana. Mwalimu Pasaka hali.
Pale ilibidi mwalimu azuie.
Mwalimu Pasaka hali.
Pale NASSORO mwalimu ilibidi azuie.
Kwenye kundi lenyewe la Simba ndani, kwenye viongozi wa Simba ndani, kuna kundi alimtaji mwalimu, kuna kundi linamtaka mwalimu. Sidhani kama Pasaka atakula Babu Ali, hii iweke. Sidhani kama Pasaka atakula.
Sawa. Neno la mwisho NASSORO, nawaambia nini wadau, mashabiki wenzako wa Young Africans?
Neno la mwisho mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, dua na sala, tarehe 7 tuchukue pointi 3.
Sasa kule kule nani Morocco.
Inawezekana. Na Yanga uzuri wake tunacheza vizuri ugenini kuliko nyumbani.
Hivi NASSORO una passport wewe?
Passport ninayo.
Hujawahi kuongea na matajiri zako kwenda Morocco? Inaweza katokea lolote.
She wangu passport mimi ninayo. Kama kuna tajiri atasema niende Morocco, mimi nitakwenda.
Mara mwisho ulienda South Africa eh?
South Africa nimeenda.
Na ulikuwa wapi?
Nilienda nani Rwanda.
Rwanda eh?
Yeah. Kama atatokea shabiki mmoja, tajiri mmoja Sawa, NASSORO milioni 3 hapa nenda. Kwa sababu Yanga mashabiki wanaondoka kesho kutwa tarehe 6. Maana mechi tarehe 7, mashabiki wanaondoka tarehe 6. Kama tajiri yupo mimi naweza nikawahi. Na kama yupo tajiri anataka NASSORO ende Rwanda. Hata mmoja akitoa nusu mwingine atatoa nusu.
Kwenda nani Morocco bwana.
Morocco.
Rwanda vipi NASSORO tena?
Kama anataka niende Morocco, mwingine atatoa nusu, mwingine nusu. Namba za simu zile zile 065 0657 91 98 57, hii ya WhatsApp. Ya Voda 0765 54 51 15. Kama yupo tajiri yoyote Marekani, Tanzania, nchi yoyote ile, unasema NASSORO aende Morocco, sawa, mimi nakubali nikatie nguvu, mimi nitakubali nitaenda kutia nguvu. Nilivyoenda Zanzibar wameona sawa kwenye mitandao mpaka wapi wameona nguvu niloifanya Zanzibar.
Na nyie ndo mnaobebaga nani yenye za timu nyie.
Mimi hata nikiamua nibebe uchawi Yanga ishinde na beba shehe wangu. Nakwambia Babu Ali siogopi. Kama nibebe mzigo Yanga ishinde mimi nabeba.
Zuia airport bwana.
Hawezi kunizuia kwani wataona ile ile hawaoni.
Bwana, tumezungumza vitu vingi sana na NASSORO, shabiki wa Young Africans. Pointi ya msingi, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunaitwa rafiki namba 1 ya burudani na michezo. Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana Brand Hotel waweze kukupa huduma bora kabisa unapofika pale Dodoma, kwa sababu hivi sasa wakazi wote wa Dodoma wamechagua Brand Hotel weekend yao au pia kwenda kuenjoy sherehe zao wanazifanya pale Brand Hotel. Lakini kama wewe ni mgeni, basi kuna accommodation nzuri, chakula kizuri utakipata pale, vyakula vya Kiafrika, vyakula vya kimataifa vote vinapatikana pale. Brand Hotel pia wana swimming pool kubwa, utaenjoy pale na familia yako, ndugu jamaa na marafiki. Location nzuri kabisa kwa ajili ya picha. Wana baa kubwa ya kisasa pale ambapo kuna vinywaji vya aina vyote, soft drink, hard drink, vyote vinapatikana pale Brand Hotel. Pia zile cocktail, mocktail zinatengenezwa pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Wapo Kisasa pale mtaa nyumba 300.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.